Mbona hawamng'ang'anii Kambole? Mbona hawamng'ang'anii Kambole? Mbona hawamng'ang'anii Konkoni? Mbona hawamtupii majini Konkoni? Mbona Hikpe hawakumng'ang'ania? Mbona hawakumtupia majini Hikpe? Yule beki wa Chan mbona wamemwacha kimya kimya, hawajasema chochote? Yuko David Papa Falcao Molinga, mbona hawakumtupia majini? Iweje kwa Mayele wakamfanyie vitu vya hovyo? Kwa na hili sisi tutasimama bega kwa bega na Mayele, tutasimama bega kwa bega na Mayele kuhakikisha kwamba wanamwacha uhuru. Wao wamemkuta Mayele kutoka timu nyingine. Just imagine ile timu ambayo Mayele alitoka, na wenyewe wangemtupia majini na wao wakamtupia majini, Mayele angekuwa mtu gani kama sio mfu mpaka muda huu? Kwa hiyo wamwache Mayele afanye kazi yake. Amefanya kazi kubwa akiwa na timu. Wanapaswa kumshukuru Mungu, wanapaswa kumshukuru Mayele.
Kipenda roho Ahmed.
Walimpata Mayele kwa muda ule, amewatumikia, muda umeisha, wamwache Mayele, angalia maisha yake mengine. Mayele hawezi kukubali kukaa pale akafa maskini, ameenda kuchukua hela za Waarabu. Kwa hiyo wamwache Mayele afanye kazi, na hili nasema kabisa na tunatangaza.
Mbona kama umenunua ugomvi?
Nimenunua ugomvi kwa sababu ugomvi wa Faisal nilinunua na nikamchangia mpaka fedha ya kwenda kuvunja, nilitoa hela yangu Faisal mpaka akashinda.
Yalipa kwa namba.
Nilitoa. Na hili la bwana Fiston Kalala, sisi tunazungumza mpira, mwache mtoto wa watu akacheze mpira. Hakuna namna unaweza ukamng'ang'ania mchezaji akakaa miaka yote, ameshawatumikia, ameshawapa mafanikio, mwacheni na yeye akafanye kazi. Sasa unamtumia majini na namtafuta huyu mtu ambaye anaishi na majini pale nyuma mwiko, yani kwanza anayaweka wapi, anayalisha nini, alafu na sio majini, ni mashetani, kwa sababu majini wako aina mbili, kuna majini wema na majini wabaya.
Utayamudu wewe mwana.
Wale majini wema wale ambao walisikia Qur'ani wakaenda kuhadithia,
Sasa unatoa dawa. Unatoa dawa.
inna sami'na Qur'anan ajaba, wale hawana shida, yani wale hawatumwi. Sasa wale wanamtumia mashetani, wanataka wafanyaje? Wamuue, wamnyonye damu. Yani kwa kweli ni vitu ambavyo vinashangaza sana. Mimi ningependa kuambia watu wa nyuma mwiko lazima wakubali kuachika. Unamfahamu mwanamuziki mmoja anaitwa Lord Eyez? Anaimba umeachwa kubali. Unajua goma hilo eh?
Lord Music.
Nenda kasikiliza Lord Music, wewe unafahamu vitu wewe bwana, wewe umekuja umechelewa kuja town.
Maana Lord Eyez yule weusi. Ahmed uogopi kuitwa chawa Mayele?
Pote la pwete, lakini haki ya Fiston Kalala Mayele lazima ipatikane.
Walimwambia afute.
Emu just na mimi nimempenda Mayele, amekuwa very straight, sababu kuna watu walitaka kutuangushia. Mimi kwa nini nimemind? Nimemind kwa sababu kwenye post ya Mayele anasema Watanzania niacheni. Tukawa tumehusishwa pale, tumetajwa pale.
Sio timu fulani.
Hiyo ndio sababu yangu mimi ilionifanya ninunue ugomvi kwamba nchi imetajwa pale, nchi inaingizwa kwenye kashfa kwa sababu ya watu wachache wa nyuma mwiko.
Nunua ugomvi. Naona lipigania taifa.
Na mimi sitaki, sababu tunachotaka sisi tukienda kununua watu huko wajione wanakuja sehemu salama. Unafikiri ule ujumbe wa Mayele wangapi wameuona? Wakongo wangapi wameuona? Nani yule pale beki bora wa Afcon Inonga Baka anaweza akaogopa akasema hii Tanzania kumbe ina watu wa hovyo hovyo kiasi hiki.
Inonga. Naweza asirudi akaunganisha huko huko.
Kurudi lazima arudi, bado ana mkataba. Sasa lazima tupiganie ustawi wa. Acha watu wacheze, waondoke, waje waondoke, na hayo ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi nasema hili hapa tutasimama nalo bega kwa bega. Kwanza mimi hapa naogopa kurudi Dar es Salaam. Naogopa kurudi Dar es Salaam.
Baada ya kununua ugomvi.
Sio kuna ugomvi. Na kuna majini watu wame Can you imagine? Sasa unajua pale jini nani? Yani
Sasa unakopa Dar es Salaam si mtu katupiwa huko huko akiwa huko huko. Unaagiziwa
kuna muda hayafikagi, yanabaki yana hang hang.
ngani?
Unakutana nalo sasa pale semaji la kafu.
Hivi ikatokea semaji?
Mwe just imagine, watu wana roho mbaya kiasi gani. Kama wanaweza kumtupia jini mchezaji ambaye amewapa mafanikio kwa miaka miwili, mpinzani.
Jiulize tu na usinijibu. Kama wanaweza kumtupia jini, wanaweza wakamfanyia figisu mbaya namna hiyo, mchezaji aliyekaa nao kwa miaka miwili sijui mitatu, amekula nao, amelala nao, wameshia kila kitu, yani walikuwa zaidi ya familia, wanamfanyia unyama namna hiyo. Just imagine mpinzani atafanywaje na wale mabwana.
Swali la mwisho, akitamani kurudi labda kwa Tanzania kuja Msimbazi, mtampokea?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Kila timu ingependa, ndio maana unaona watu wanahaha vibaya mno. Kwa hiyo vyovyote akitamani kurudi na wataalamu wakaona anaweza kutusaidia, lakini lazima tutafute mganga
Kuna kwede pale. Eh? Meji unatangaza ulozi.
ya kumwangua. Sasa atakuja na majini
Si kuna maombi? Si kuna maombi?
Basi lazima tutafute shehe na padri wa maana
Maana wiki hii umesema mganga
kwa ajili ya kumwangua, sababu mtoto watu ananuka majini.
mara.